Baada ya hutuba ya Ijumaa ambayo imetolewa katika Masjidi Sunna hapa Kikwajuni, ni msafara au ni mstari wa watu ambao wanakwenda kumpa mkono Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye wallahi kutokana na wingi wa watu amezongwa huko mbele kibla kabisa amezongwa. Ndani ya msikiti huu tunao hapa, ninaye Shekhe mkongwe kabisa almaaruf Sheikh Nasor Bachu, lakini vile vile ninaye hapa Sheikh Saidi almaarufu Gwiji. Kabla ya kumhoji Sheikh Nasor Bachu mawili matatu, labda ninaye katibu wake hapa ambaye alhamdulillah harakati zote hizi za ujio wa Sheikh Nuruddin Kishki hapa Zanzibar katika masjidi Kikwajuni zimeongozwa na yeye Sheikh Saidi Gwiji. Labda niweze kumuuliza mawili matatu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Saidi Gwiji, ambao wanakutazama hivi sasa wangependa kujua jina lako kamili.
Mimi naitwa Saidi Suleiman Masud, maarufu kama alivyotaja ni Saidi Gwiji. Naam.
Naam. Sheikh Saidi almaarufu Gwiji, ukiwa kama katibu wa Sheikh Nasor Bachu, labda unaweza kuzungumzia vipi ujio mzima wa Sheikh Nuruddin Kishki kuanzia jana alipofika na kuanza muhadhara wake wa kwanza na leo ni muhadhara wake wa pili au hotuba yake ya pili na ziara nzima kwa ujumla?
Mashallah, tumefurahika sana sana kama unavyojionea umma wa watu waliokuja kuitikia, kwa sababu Sheikh Nuruddin anakwenda hatua kwa hatua kama anavyokwenda Sheikh Nasr Bachu. Kwa hivyo vijana na Waislamu wa Zanzibar wote waliopata taarifa ujio wa Sheikh Nuruddin hawaoni tofauti yoyote na ule mwenendo wa Sheikh Nasr Bachu, na ndio ukaona misikiti alhamdulillah tokea jana na mpaka leo hii misikiti watu wanasali mpaka nje, mashallah. Naam. Kwa hiyo tumefurahika na tumefarajika sana kupata ujio huu wa Sheikh Nuruddin inshallah.
Unazungumzia vipi katika siku hizi ambazo atakuwa hapa Unguja, ni chache au vipi?
Mashallah, ni chache sana kwa sababu unapigiwa simu, unaletewa message, nakabiliwa na watu uso kwa macho, na kila watu ambao wana nafasi katika misikiti wanaleta maombi kwamba asije akaondoka Sheikh Nuruddin mpaka na wao wafike awafikishie kilma, lakini kwa sababu muda ni mfupi, nawaambia kwa kipindi hichi haitowezekana, na tutapanga inshallah baadaye kumleta tena Sheikh Nuruddin hapa akae labda pengine wiki tatu au hata mwezi mzima mfululizo inshallah.
Naam, ndugu Waislam, ni Sheikh Said almaarufu Gwiji, katibu kabisa mkuu kabisa wa Sheikh Nasor Bachu. Kama mnavyoona ndani huku ni watu wakiwa wanataka kumuona Sheikh Nuruddin Kishki, wakiwa wanamzinga Sheikh Nuruddin Kishki, lakini yuko hapa bodyguard wake wa Sheikh Nuruddin Kishki, Sheikh Khalid almaarufu Saifullah, akiwa anaangalia usalama kabisa. Naam, hapa chini hivi sasa naomba tungesogea kidogo, tunaye Sheikh mkongwe kabisa, Sheikh Nasor Bachu. Labda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Salam salam.
Alhamdulillah, vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam Sheikh. Kuanzia jana umekuwa ni mwenye kufuatilia ujio huu wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye jana amefanya muhadhara katika msikiti mmoja katika misikiti yako ambayo ulikuwa ukiongoza katika membari zako ambazo ulikuwa ukizitetemesha, na leo pia amefanya katika msikiti huu mkubwa kabisa, msikiti wa Kikwajuni, Masjidi Sunna, ambao ni msikiti ambao wewe mwenyewe ulikuwa ukitoa hutuba hapa, wewe mwenyewe ukitoa darsa hapa. Labda unaona vipi au unalichukuliaje kwa kijana kama huyu ambaye lakabu yake wapo watu wamempa nickname yake wamempa Sheikh Kishki, na Sheikh Kishki anafahamika kwamba ni dai, alikuwa maarufu kabisa nchini Misri, na wewe ulikuwa ukimfuatilia nyendo zake na hata kutoa maisha yake umeelezea katika kaseti mbalimbali, na ulikuwa ukitafsiri vitabu vyake vya hutuba na ulikuwa ukifuatilia mihadhara yake kwa ujumla. Sasa Sheikh Kishki naye amekuja, Kishki mdogo huyu kutoka nchini Tanzania ambaye amekuja hapa Zanzibar, unaweza kuzungumzia vipi ujio mzima?
Furaha haisemeki wallahi. Haisemeki kabisa. Kubwa sana. Lakini iko urithi huo. Huyu ni minge nuru nchi. Minge nuru sasa hivi nchi. Kubwa kabisa kabisa, furaha kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie iendelee. Inshallah.
Na labda Shekhe, watu wangependa kuelewa, maana watu wengi wanadhani Sheikh Nasor Bachu ni mgonjwa wa kupindukia, yuko kitandani, na leo hii watu wanakuona, tunakufanyia interview, tunakuhoji mawili matatu hapa. Labda inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aendelee kukupa afya. Una matarajio ya kurudi ulingoni katika membari?
Bila shaka kabisa kabisa, kwa Mungu sio kubwa hayo. Nitarudi mimi siku moja.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam, naam.
Kabisa kabisa.
Naam.
Itakuja iko njiani.
Amin inshallah.
Inshallah.
Naam. Na mwisho kabisa Sheikh Nasor Bachu, Wewe ukiwa ni mkongwe katika da'wa, labda nini unamuhusia Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni kijana katika da'wa hii? Nini unamuhusia ukiwa wewe ni mkongwe? Maana umeanza da'wa miaka mingi sana kabisa. Sisi wenyewe wakati tuko wadogo kabisa tunasikia Sheikh Nasor Bachu siku ya malipo, kanda ambayo imetetemesha na mpaka leo na inaendelea kutetemesha. Tukikumbuka umetafsiri kitabu cha Riyadhus Salihin, milango mbalimbali, At-Tawakkul umeuelezea, umetafsiri Ar-Raja, umeelezea mambo yote.
Asimke moyo, ana subra, asivunjike moyo kabisa. Atapata maudhi mengi, atapata, lakini atashinda siku moja, atashinda.
Na ndugu Waislamu, huyu ni Sheikh Nasor Bachu, na kama mmemsikia wenyewe amesema kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi yeye kurudi katika membari, hususan katika membari hii ya Kikwajuni, na amemuhusia Sheikh Nurdin Kishki kuwa na subira juu ya haya ambayo yatakayemkuta. Da'wa ni da'wa ambayo amefanya manabii, da'wa amefanya manabii, amefanya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, maudhi mengi amepata. Kwa hiyo amemuhusia kabisa kuwa na subira. Nyuma yangu ni Sheikh Nurdin Kishki akiwa amezongwa, hata nikimtafuta hapa kumtafuta Sheikh Nurdin Kishki, naomba njia hapa niweze kumtafuta Sheikh Nurdin Kishki. Khalid bin Walid, nipe njia. Khalid bin Walid, nipe njia, naomba njia hapa, nahitaji njia kuweza kumpata Sheikh Nurdin Kishki. Ni Sheikh Saidi Guji, naomba nisaidie njia. Nisaidie njia. Tungepanga mstari ingekuwa vizuri. Sasa inshallah. Inshallah watu watatoka nje inshallah. Mnaona hapa visiwani Unguja. Ni mapenzi makubwa kabisa. Naomba mnipe njia, naomba mnipe njia. Naomba niweze kumhoji mawili matatu Sheikh Nurdin Kishki. Naomba niweze kumhoji mawili matatu kwanza. Naomba mnipe njia na nataka kuongea naye mawili matatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Nurdin Kishki, leo ni siku tukufu kabisa, siku ya Jumaa katika msikiti huu wa Masjid Kikwajuni. Masjid Kikwajuni ambayo ni masjidi kubwa, masjidi kongwe inayojulikana kabisa hapa Zanzibar, masjidi ambayo Sheikh Nasor Bachu ndio ambaye miaka michache iliyopita na miaka mingi iliyopita alikuwa ambaye yeye anatetemesha membari hii. Leo hii umejisikiaje kupanda katika membari hii ya Masjid Kikwajuni, membari ambayo ilikuwa ikipandwa na dai mkongwe kabisa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad, ndugu mtangazaji na Waislamu kwa ujumla, ama hakika furaha yangu haina kifani na haina mipaka kutokana na leo hii mimi kwa mara yangu ya kwanza na nakaribishwa kupanda katika mimbar ya Faris al-Mimbar wal Kalima Sheikh Nasor Bachu, ambaye wallahi mimi naapa nasema yeye ndio alikuwa akistahiki kuitwa Nasor Kishki, lakini sio mimi Nurdin Kishki, kwa sababu Sheikh ameanza kumfuatilia Sheikh Kishki kabla yangu, na Sheikh ameweza kutafsiri mada mbalimbali za Sheikh Kishki kuanzia kaseti zake hadi vitabu vyake. Leo nimefarijika nilipokuja kwa Sheikh wetu ambaye ni mzee wetu, mwalimu wetu, kaka yetu, na leo hii amekuwa yeye chini na mimi nimekuwa juu ya mimbar nikiwa mwenye kuongoza khutba ya Ijumaa. Wallahi furaha yangu haina mipaka na haina mwisho. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshee shekhe afya yake aweze kurudi katika mimbar, kwa sababu mpaka hivi leo mimbar yake hakuna aliyeweza kukawa nafasi yake. Inshallah Sheikh Allah muweke na kwa sote biidhnillah ta'ala.
Labda swali la mwisho Sheikh Kishki, leo wewe umeona na toka jana Sheikh Nasor Bachu amehudhuria katika muhadhara wako wa jana wa Maghribi, na leo wakati huu wa Jumaa amehudhuria pia. Vipi manake Waislamu wengi duniani kwa ujumla, najua wewe tumekwenda wote Burundi, tumekwenda Rwanda, tumekwenda Mombasa nchini Kenya. Waislamu wengi sana wanamuulizia Sheikh Nasor Bachu, na kama nilivyomoja mwenyewe anasema yuko tayari sasa hivi karibuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jepesi ili kurudi katika membar. Vipi hali yake unaona wewe, unaweza kuwaeleza vipi Waislamu wanaokutazama hivi sasa?
Wallahi ndugu zangu Waislamu na watazamaji kwa ujumla, shekhe kwanza si shekhe wa East Africa peke yake, bali shekhe ni wa kimataifa kama ambavyo inafahamika. Na wallahi mimi nilipokwenda Kenya, Rwanda, Burundi, watu miongoni mwa mashekhe wanaoniulizia ni Sheikh Nasor, na wengine maskini kwa sababu hawana taarifa zake siku nyingi, wakidhani shekhe taabani sana, pengine yupo kitandani. Lakini nataka niwatoe wasiwasi kwamba shekhe hayuko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala siku hadi siku anamneemesha kwa afya. Sheikh amekuwa ni mwenye kuongozana na sisi katika mihadhara msikiti hadi msikiti. Sheikh aliweza kunitembelea Temeke, Dar es Salaam, katika ofisi yetu, shule yetu, Yeye pamoja na wanafunzi wake kina Sheikh Said Gwiji, Sheikh Murtaza, na ndio ikawa sababu ya sisi kupata mwaliko huu. Nadhani kupitia katika hadhara hii ya leo, Waislamu waliokuwa wapenzi wa Sheikh ambao walikuwa na wasiwasi watamuona Sheikh namna alivyokuwa yuko mzima, anaweza kutembea, anaweza kufanya chochote, kuongea bado tu hajaruhusiwa na madaktari, na Uislamu umetuambia tuwasikilize madaktari wanapotuelekeza. Lakini hivi karibuni Sheikh atarudi na mtamuona, nami nitakuwa miongoni watakaoongozana naye Burundi, Rwanda, Kigali insha Allah taala.
Inshallah. Naam, ni Sheikh Nuruddin Kishki ambaye akitoa taarifa rasmi kuhusiana na Sheikh Nasor. Tunahitaji mnaona ni Waislamu ambao wakiwa wanataka kumsalimu Sheikh Nuruddin Kishki, Waislamu wakiwa wanamsalimia Sheikh Nuruddin Kishki. Mnaona ni wingi gani ambao huko hapa kwa Waislamu ambao wanataka kumpa mkono Sheikh Nuruddin Kishki, na wengine wakiwa wanadai namba za simu. Naam, ndugu Waislamu, hii yote hakuwa Sheikh Nuruddin Kishki kwamba ni mwimbaji mziki maarufu, hakuwa ni mchezaji mpira maarufu kama vile kina Messi na wengine, bali la, amekuwa ni mwenye kulingania kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo Mtume amesema balighu anni walau aya, fikisha japo aya moja. Ni Waislamu hapa Zanzibar, Unguja, visiwani Unguja, wakiwa wanampa mkono kwa furaha kabisa, huku Sheikh Nuruddin Kishki akiwa na bodyguard wake maarufu kabisa Khalid ibn Walid akiwa anamlinda kuweza kuangalia usalama wake. Naam, ndugu Waislamu, ni ndani ya msikiti wa Kikwajuni. Msikiti wa Kikwajuni ni msikiti maarufu kabisa kuanzia miaka hiyo ya 78 79, msikiti ambao membari yake alikuwa akitetemesha Sheikh Nasor Bachu ambaye kwa hivi sasa ni mgonjwa, lakini alhamdulillah tumemwoji na nyinyi wenyewe mtaangalia inshallah, na mmemwona kwamba Sheikh Nasor Bachu amezungumza kwamba inshallah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mepesi kabisa kwa yeye kurudi katika membari, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mchache akipenda Sheikh Nasor Bachu atarudi katika membari, na anaporudi katika membari, kitu cha kwanza tutamwalika jijini Dar es Salaam katika Masjid Ihsan Veterinary, msikiti wa Sheikh Nuruddin Kishki, aje awasalimie Waislamu wa eneo ile. Naam, kama mnavyozidi kuona mko pamoja na mimi na makameramen wetu kabisa kule, wataalam kabisa Omar Bakari Almasi na Sai Mugwao, wakiwa wanachukua matukio haya ya muhimu kabisa, matukio adhimu kabisa juu ya ujio huu wa Sheikh Nuruddin Kishki hapa Zanzibar. Zanzibar, Zanzibar. Wenyewe wanapenda kusema Zanzibar, namba zao zilikuwa zinaitwa ZNZ. Hivi sasa wanaweka ni Z alafu namba alafu AA kadhaa. Lakini Zanzibar wenyewe wakiwa wakitafsiri Zanzibar nzuri zamani, yani ZNZ, Zanzibar nzuri zamani. Lakini sisi tunasema Zanzibar bado ni nzuri, Zanzibar bado ina dini, Zanzibar bado inapendeza kabisa. Zanzibar, Zanzibar, Kishki ndani ya Zanzibar, ndani ya Masjid Kikwajuni, msikiti ambao uko hapa kwa maeneo ya Kikwajuni, msikiti mkubwa kabisa wa Sheikh Nasor Bachu. Alhamdulillah, leo tumepata kufanya hutuba hapa na Sheikh amezungumzia ni kwa nini Banu Israil wamelaaniwa, kwa nini Banu Israil wamelaaniwa. Banu Israil wamelaaniwa kwa mambo kadhaa kadhaa ambayo matatu ameyataja katika hutuba ile. Ndugu Waislam, nadhani mnaona yote hii ni mapenzi ya Sheikh Nuruddin Kishki, akiwepo na Sheikh Ahmad Haidari hapa, namuona kwa mbali kabisa Sheikh Ahmad Haidari namuona kwa mbali, naye akiwa anaangalia usalama wa Sheikh Kishki asije akapata tatizo lolote. Ni Waislamu hawa wengine wanang'ang'ania kumpa mkono wakipiga picha. Naam, Waislamu kama nilivyosema hapo mwanzo, hakuwa Messi huyu wala hakuwa Ronaldinho kwamba watu wanampenda kwa ajili ya mpira, la, watu wanampenda kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa ajili ya kufikisha kalimati tauhid, kwa ajili ya kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tuendelee kuangalia hivi. Naam, ni wingi wa watu huu ambao wakija kumpa mkono. Ndugu Waislamu, nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya msikiti wa Kikwajuni, ni mimi mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahman Masawe nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.